Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Baada ya kutoka Dodoma turejee Dar es Salaam.
Ndio. Sawa. Dar es Salaam kuna nini?
Ilikuwa ni Jumamosi pia.
Jumamosi hiyo hiyo.
Jumamosi hiyo hiyo ambapo hii ni jumuiya ya wanawake UWT kata ya Kipawa wilaya ya Ilala.
Ya wanawake. Yes. Kata. Ndio. Ndio.
Waliongozana wakiwa wamejumuika pamoja na wadau wengine kwa ajili ya kwenda kuwaona au kuona kituo cha watoto cha kulelea watoto wenye uhitaji tunasema.
Mtoto yatima. Okay. Wenye uhitaji.
Uhitaji
Uhitaji wa nini sasa hapo?
uhitaji kwa maana kwamba kuna yale mambo mbalimbali ambayo wameshindwa kuyapata muda mwingine kwenye familia ambazo walikuwepo huko, au wameshindwa kupata malezi mazuri pia ya wazazi.
Yes. Ya wazazi. Yeah.
Wengine wazazi wao wamefariki wote, wamebaki yatima. Hivyo kwa hiyo ni mkusanyiko wa watoto ambao sababu mbalimbali zimewakutanisha hapo.
Na wametoka katika familia tofauti tofauti. Yes.
Sasa walienda kutoa msaada katika kituo cha Zili House of Child Care chenyewe kinapatikana katika mtaa wa Mogo, ila ni kata ya Kipawa.
Ndio. Ndio. Yes. Mtaa wa Mogo.
Umenielewa? Mtaa wa Mogo, kata ya Kipawa, Dar es Salaam, ndani ya wilaya ya Ilala.
Ndio. Ya Ilala.
Umenielewa eh? Sasa mara baada ya kufika pale, mambo ambayo yalifanyika ikuwepo ni kutoa zile zawadi walizofika nazo pale, kwa maana kwamba mahitaji tofauti tofauti ambayo walifika nayo pale, lakini pia ilikuwepo na kwa ajili ya kunywa chai ya asubuhi kwa pamoja, kwa sababu ilikuwa ni kitendo ambacho kilifanyika asubuhi.
Ya pamoja.
Sasa kabla ya yote na kwenda kuwasikiliza wengine ambao walikuwa wameongozana katika msafara huo, kwanza tukamsikilize na kumtazama Cecilia Mtokambali. Huyu ni moja kati ya mabinti wadogo kabisa, yuko pale kama mlezi wa watoto wale, ikiwa ni mmoja kati ya walezi wa kituo kile na watoto wale pia. Hapa anazungumzia kwanza Zili House ni nini, lakini pia mahitaji mbalimbali ambayo wanahitaji pia kwa wale wengine ambao hata wanatazama hivi sasa, pia ni ruksa kufanya hivyo. Umenielewa? Kwa maana kwamba kwenda kutoa msaada au kwenda kuwatembelea. Unajua watoto sio lazima uende kutoa msaada muda mwingine. Muda mwingine labda amemisi tu kuona wazazi. Kuna wengine ambao hawana kabisa wazazi.
Wanafarijika.
Wanafarijika. Yaani sio siku zote wanaona tu watu wale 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 wale.
Waya.
Wanataka kuona watu tofauti tofauti. Ila ukiwa unajiweza ni vizuri pia, kwa sababu mahitaji yaliyopo pale yanayohitajika ni mengi. Kuna watoto wanahitaji nguo, wanahitaji chakula, wengine wanasoma pia, kuna mahitaji ya kila siku pale. Kwa hiyo twende kwanza tukamtazame Cecilia Mtokambali. Yeye ni mlezi katika kituo hiko kituo cha Zili House of Child Care. Kwa mtazame yeye, alafu baadaye tutakuja kutazama wengine ambao waliongozana katika msafara huo.
Kituo chetu kina miaka 2 kwa sasa hivi, lakini kituo kiko chini ya taasisi ambayo inaitwa Zili for Care Organization, ambayo imeanzishwa kwa lengo la kusaidia watu wenye uhitaji, ila ni kwa kaya maskini, bila yaani kwa kuwapatia mahitaji mbalimbali, maybe chakula, mavazi, watoto wa shule kuwalipia ada, kuwapatia mitaji kwa wanawake wenye uhitaji. Kituo chetu kina mahitaji mbalimbali. Mahitaji ya kwanza, hii nyumba ni ya kupanga ambayo tunalipia 250,000 kwa mwezi. Pia tuna bili za maji ambayo ina 45,000, tuna bili za umeme 45,000 pia. Pia tuna mahitaji kama chakula, mavazi ukijumlisha nguo za shule na casual za kushindia. Alafu pia tuna mahitaji ya mboga mboga kwa sababu watoto inatakiwa badilishe mlo, wanakula milo tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna mboga mboga zile ya. Kwa kifupi mahitaji yetu ni hayo. Kwa siku ya leo tuna furaha, tumepata ugeni kutoka UWT wilaya ya Ilala ambao wamekuja kwa ajili ya kusherehekea kutimiza miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi. Tunafurahi kujumuika nasi leo. Tunapopata watu kama hawa tunajikuta nasi tunajisikia vizuri, tunajisikia pia kuna watu wengine ambao tuko nao katika kuwalea watoto. Kwa hiyo tumefurahi na watoto pia wamefurahi, tunawashukuru sana. Na Mungu awabariki, aongezee pale palipochukua.
Ni Cecilia Mtoka Mbali huyo, mmoja kati ya walezi katika kituo hicho cha kulea watoto wenye mahitaji mbalimbali, Zili House of Child Care,
Akitoa historia yake.
kinachopatikana Dar es Salaam, mtaa wa Mogo, kata ya Kipawa, wilaya ya Ilala.
Ndio.
Na amezungumza hapo vitu kadha wa kadha ambavyo vinahitajika pia kama msaada kwa watoto hao, lakini pia akitoa historia fupi kuhusiana na kituo hicho. Moja kati ya vitu ambavyo alizungumza pia ni mazingira tofauti tofauti ambayo yamewakutanisha au yamewakutanisha yeye watoto hao sehemu moja. Kuna wale ambao wamepoteza wazazi kabisa, kwa maana kwamba ni yatima, lakini kuna wengine wamefika pale kwa sababu tu ya malezi ambayo sio mazuri kutoka kwa wazazi wao huko. Kwa hiyo ikawakuta tu wamejikuta sehemu hiyo na wanaendelea kuwalea kama kawaida. Lakini pia umesikia kile alichozungumza kuhusiana na mahitaji, lakini na kuwashukuru ile timu nzima ambayo ilifika kwa siku ile, kwa siku ya Jumamosi.
Imefika pale kwa siku ile.
Hii jumuiya ya kina mama ambao wamekuwa kipaumbele kweli kweli kwa kujitolea kwenye mambo tofauti tofauti.
Tofauti tofauti ya.
Sasa tukamtazame huyu, tuseme ndo kama alikuwa mwenyeji, kwa sababu yeye ni mwenyekiti CCM mtaa wa Mogo.
Okay.
Huyu ndo mwenyekiti wa mtaa.
Okay.
Mtaa huo wa Mogo, anaitwa Caspin Christopher.
Ndio. Okay, sawa.
Yeye anazungumzia kwa sababu ni mwenyeji, lakini pia alikuwa akiongozana na ugeni huo wa kina mama, jumuiya ya kina mama. Hapa anazungumzia lengo kuu hasa kwao kuja katika kituo hiko ni
Nini?
dhima, maudhui yao ilikuwa ni nini mpaka kuja hapo?
Dhima yake ni nini? Yes.
Kwa nini wasiende sehemu nyingine?
Nini mingine?
Wakaamua kuja kwenye kituo hiko.
Kwa nini Mogo?
Kwa nini Mogo? Tukamtazame hapa mwenyekiti CCM mtaa wa Mogo, anaitwa Caspin Christopher.
Wa Mogo.
Lengo likuwa kuja kutoa msaada kwa watoto hawa yatima wa kituo hiki, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinaadhimisha miaka 46 toka kimeanzishwa. Kama tawi kushirikiana na jumuiya ya UWT kata ya Kipawa, tumeungana kuja katika kituo hiki ambacho kipo katika mtaa wa Mogo, kata ya Kipawa, na ni kwenye eneo la tawi langu la CCM hapa Mogo. Tumeungana kwa pamoja kuja kuwatembelea, walau kuwasaidia kidogo kile ambacho tumejaliwa, na pia kuja kushiriki nao kwa ajili ya kupata chai ya asubuhi pamoja na watoto hawa yatima kwa umoja wetu, ili walau nao wajisikie ni sehemu ya jamii, wajisikie ni sehemu ya Watanzania. Kwa hakika Chama cha Mapinduzi kimekuwa mstari wa mbele katika kuijali jamii na kushirikiana nayo ili hiki ndicho kizazi cha kesho. Tunasema kwamba tuwashike mkono kwa hali zao na bila kujali magumu ambayo wanapitia, kwani wao wanatuhitaji sisi kama jamii, na sisi pia tuko tayari kuwasaidia kama chama, na chama kinaalika wadau wengine wa sehemu mbalimbali ambao wako tayari na wanaguswa kusaidia, basi wanakaribishwa.
Bado tunaendelea kumjuza mtazamaji yale ambayo yamejiri katika habari zetu mbalimbali, na tulikuwa bado tunaendelea kumhabarisha kile ambacho kilitokea siku ya Jumamosi ambapo huu ni UWT wakiongozana na wadau wengine pia katika kituo cha Zili House of Child Care, ambapo walifika pale kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali kwa watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, lakini pia pamoja na kushiriki nao ni kifungua kinywa au chai ya asubuhi.
Ndio. Chai ya asubuhi.
Sasa twende hivi sasa tukamtazame huyu anaitwa Aidan Pwezi.
Okay.
Aidan Pwezi yeye ni diwani kutoka kata ya Kipawa, na yeye pia alikuwa ni miongoni mwa viongozi ambao wameshiriki katika zoezi hilo na kuahidi pia kutekeleza baadhi ya mambo pia ambayo waliyasikia pale.
Ni diwani ya Kipawa.
Tukamtazame na hapa kikubwa akizungumzia kuhusiana na vile vitu au tuseme mahitaji ambayo yaliyasikia yakizungumzwa na mlezi kwamba bwana, sisi tunahitaji hiki, tunahitaji hiki.
Sasa hapa yeye alikuwa anatolea ufafanuzi zaidi, lakini kwa namna gani ambavyo yeye akiwa kama mwakilishi wa serikali wanalichukuliaje kwa uzito swala hilo na watahakikisha vipi kwa ajili ya kutatua changamoto hizo ambazo zinakikabili kituo hiko cha Zili House. Twende tukamtazame diwani wa kata ya Kipawa, anaitwa Aidan Pwezi.
Umesikia wamesema changamoto zao mbalimbali ikiwemo swala la shule, swala la afya, lakini kuna pango kwa sababu hili jengo hapa limepangishwa, kuna gharama za umeme na maji. Lakini sisi kama serikali pia tutaangalia namna ya kutatua baadhi ya changamoto, sasa swala la shule. Nimeshatoa maelekezo kwamba watoto hao wote wanaosoma kwenye shule zetu za serikali basi waweze kupata unafuu zaidi, kuhakikisha wanapata elimu iliyokuwa bora na huduma zote wapate kwa sababu ya mazingira yao. Basi nitawaelekeza walimu wakuu kuhakikisha watoto hao wanaendelea kupata elimu iliyokuwa bora bila tatizo lolote. Lakini pia kupitia zahanati yetu ya kata ya Kipawa pia tutahakikisha watoto hao wanapata huduma mbalimbali za afya ili kuhakikisha wanakuwa na afya nzuri. Lakini kupitia UWT nimewaomba tushirikiane nao kuhakikisha watoto hawa tuwakabidhi kadi za bima ya afya ili waweze kupata huduma bora zaidi za kiafya. Changamoto nyingine tumezichukua na tutaendelea kuwa karibu zaidi na kituo hichi na watoto hawa kuhakikisha wanaendelea kuwa katika mazingira mazuri na wenyewe wajisikie sio wapweke. Ni watoto wa kwetu, ni jukumu letu sisi kama wazazi kuhakikisha wanapata malezi mazuri, mazingira bora ya kuishi ili kuhakikisha watoto hao wanakuwa na amani katika maisha yao.
Aidan Pwezi huyo diwani wa kata ya Kipawa akizungumza hapo kuhusiana na yale ambayo kwa upande wao wanaona pia watayatekeleza mara baada ya kuiona hali halisi ya kituo hicho. Lakini pia mmoja kati ya viongozi ambaye yeye anatokea katika yeye aliagizwa au alitumwa kutoka wilayani, kutoka kamati ya utekelezaji na alitumwa na wilaya kabisa, ni Dr. Elizabeth Kilili.
Ndio.
Pia tunafahamu kama mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited.
Wa Grace Product. Yes.
Yeye alifika pale pia akiambatana na wana UWT wengine, licha ya bidhaa au ya zawadi mbalimbali ambazo alizitoa pale, lakini pia yeye ni mmoja kati ya watu ambao waliona mimi mwenyewe pia nafanya uzalishaji wa bidhaa mbalimbali za asili ambazo zimekuwa mkombozi kuanzia watoto wadogo mpaka watu wazima.
Ndio. Wakata ya Kipawa. Yeah. Mpaka watu wazima.
Yeye akapeleka baadhi ya bidhaa ikiwemo zoa zoa ya meno ya watoto, kwa sababu alikuwa anawapelekea ni watoto, lakini akawapelekea ilikuwa mafuta ya Grace My Baby Gardener watoto, akawapelekea pia na sabuni pia Kimini soap ambayo mtaani unaipata kwa shilingi 500 tu.
Ndio. Okay.
Umeelewa bwana?
Ndio.
Sasa alikuwa akizungumza kwa namna gani au yani nini ambacho kilimsukuma yeye akaamua kutoa zawadi hiyo kwao, tofauti na zingine ambazo labda tulitegemea angekuja na vitu mengine ile, lakini akaona ngoja niwapelekee hii.
Eh. Hizi zinafaa.
Kuna umuhimu gani kwa watoto kuwapelekea zawadi kama hizo?
Za watoto si zipo?
Twende tukamtazame hapa Dr.
Okay.
Elizabeth Kilili akizungumzia hiko.
Kwa namna moja ama nyingine niliguswa nikaamua kubeba zawadi, na mimi ni mwanauchumi, na ukiangalia sera yetu kubwa ya chama chetu cha Mapinduzi ni siasa na uchumi. Nimo umu ni mwanauchumi pia, ni mfanyabiashara mkubwa tu. Kwa hiyo nikaona siwezi kuja mikono mitupu. Kazi ambazo ninazifanya kwa mikono yangu, nikaamua kuchukua hizi bidhaa nikaunganisha na zawadi mbalimbali ambazo wana UWT walizichanga. Kwa hiyo mimi nikaamua kuleta vipodozi kama sabuni, kwa sababu watoto hawa wanaishi katika mazingira ambayo wanategemeana, wanashare mashuka, wanashare vitanda, na wakati mwingine unaweza kukuta hata wanashare nguo. Kwa hiyo kupata maambukizi mnyemelezi ya ngozi ni rahisi sana kwa watoto wadogo. Kwa hiyo nikaona nibebe vipodozi hivi ambavyo ni msaada mkubwa sana wa kuzuia mtoto kuweza kupatwa na maambukizi nyemelezi ya ngozi.
Nikawabebea sabuni kama unavyoziona ambazo zitawasaidia kwenye ngozi zao. Nimewabebea mafuta ambayo nayo yatawasaidia kwenye ngozi zao. Nimewabebea pia dawa za meno za Zoa Zoa, kwa sababu hata kinywa cha nacho kisipokuwa salama, wakati mwingine mtoto atashindwa kufanya masomo yake vizuri. Kwa hiyo nikaonelea kwamba hivi vitu vitawasaidia sana kwa watoto hawa, na sitaishia hapa, kwa sababu kituo hiki nimeamua na mimi kama mdau nitajitahidi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu niko katika uzalishaji kuhakikisha watoto hawa watakuwa wanatumia haya mafuta pamoja na hizi dawa za meno za Zoa Zoa.
Umetoka kumtazama hapo Dr. Elizabeth Kilili kutoka kamati ya utekelezaji UWT wilaya ya Ilala akizungumza ya utekelezaji ya wilaya ya Ilala, akizungumza hapo kuhusiana na jinsi gani ambavyo bidhaa hizo zimekuwa zina manufaa makubwa hasa kwa watoto kama wale ambao kumekuwa kuna mwingiliano wa hapa na pale.
Ilala. Kamati ya utekelezaji nafanya kazi kubwa sana. Na pale unajua
Wale bwana, kuna wakati inafika ambao wanashare mashuka, umeona Watoto pia bwana, uwezi ukazuia. Kuna wakati mwingine kuna mmoja tu anachukua nguo ya mwenzake kavaa.
Anavaa so watoto
Watoto. Kwa hiyo ile kwa wakati mwingine huwa inasababisha kama kuna mmoja akiwa na gonjwa lolote lile la ngozi au ugonjwa wote ule wa ngozi, anaweza akasababisha mwenzake akaupata.
Hivi Freedom, mtu akikuuliza sifa kubwa ya kiongozi ni ipi?
Sifa kubwa ya kiongozi,
Sifa kuu ya kiongozi kuongoza, yani kuiongoza jamii, si ndio?
kuongoza. Kuongoza jamii katika mstari ulionyooka.
Wakati unaiongoza jamii kuna mambo yapi unatakiwa uyafanye? Kwa mimi tu kwa haraka haraka nachokiona, kwanza kabisa kujitoa. Kujitoa, sababu si kila kiongozi anajitoa. Kwa hiyo katika hili ambalo limefanyika pale katika kata ya Kipawa, katika hawa umoja wa wanawake kata ya Kipawa UWT, kujitoa kwanza kabisa, wameacha kazi zao, shughuli zao, kwenda kuwatembelea watoto ambao wana uhitaji wa kupata nao faraja kutoka kwa wazazi, lakini pia ni viongozi.
UWT. Ndio.
Umenielewa vizuri? Lakini hawajaenda mikono mitupu, wameenda na kitu ambacho kitawasaidia. Sio tu kwamba labda mtoto atakula kitu hicho na siku hiyo ikawa imeisha, lakini vitu ambavyo miongoni mwa zawadi au bidhaa ambazo wamezibeba Dr. Elizabeth Kilili ni sabuni, sawa, na dawa ya meno ilikuwepo, nafikiri niliona dawa ya meno ambayo katika vile vinywa vya watoto maanake watakuwa wanatumia vitu sahihi na vitu ambavyo vitawafanya kwamba wao waendelee kuwa watoto bora kabisa.
Dawa ya meno ilikuwepo ya watoto. Yaani kuanzia sasa hivi wameanza kuepuka matumizi ya dawa za meno ambazo zilikuwa zina fluoride.
Yes, watumie vitu asili. Kwa hiyo
Na uzuri kwamba Dr. Elizabeth Kilili aliahidi akasema kwamba kwa wengi wao ambao wamefika kwa siku ile ya Jumamosi, sio mwisho kwa wao kufika pale na kutoa msaada.
waendelee kufika mara kwa mara.
Kwa hiyo hata watoto pia wanaweza wakawa kila wakati ambapo muda unaruhusu, wanaweza wakawa wanaendelea kuenjoy matumizi ya bidhaa hizi za asili za Grace.
Okay, ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo ni moja kati ya zawadi ambazo au mahitaji ambayo yatawasaidia katika maisha ya baadaye.
Okay.
Na mambo ya kutokwa na ukurutu si tango tango, hiyo wasahau tena, au meno yametoboka, hiyo wasahau tena.
Itakuwa changamoto imeisha hiyo. Yeah. Mimi nafikiri huo ni upendo sahihi kabisa wa kuendelea kumlinda afya ya mtoto ili iendelee kubaki salama kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho amekifanya, na sio tu pale, tumeona akijitoa sehemu mbalimbali kuwasaidia watu tofauti tofauti.
Ndio.
Na yeye ni kawaida kwamba unakumbuka kuna siku moja tulienda kule wapi? TBS kama unakumbuka. Ni kwamba tusio tuone, yani yuko tayari kumpa mtu ili aenjoy kile ambacho anakipata yeye. Kwa mimi akanikuta tu nani njiani akanipa bidhaa nikaendelea kuitumia. Kwa hiyo ni kile kitu ambacho kwamba tunahitaji iweze kufika mbali, tunahitaji kila Mtanzania aitumie. Kwa hiyo bado kuna watu ambao wanaendelea kuzungumza hapo.
Ndio.
Ndio.
Yupo Habiba Chapa, huyu ni katibu UWT kata ya Kipawa kutokea wilaya ya Ilala.
Ndio. Kata ya Kipawa. Ndio.
Na yeye pia alizungumza pia baadhi ya mambo ambayo wana UWT waliona kuna baadhi yao ambayo tayari kumbe walishayatekeleza.
Ndio.
Umenielewa eh?
Lakini kuna baadhi ya mambo mengine au changamoto mbalimbali ambazo wamehakikisha kwamba watazitatua na watahakikisha kwamba watoto wanaishi katika mazingira mazuri, mazingira rafiki, na wao kuwa kujiona kama ni sehemu ya jamii.
Ndio. Mazingira mazuri. Ndio. Ya jamii, yes.
Tuwe tukamtazame hapa akizungumza na Top TV.
Tumekubaliana kwamba tuweze kuwakatia bima za afya kwa ajili ya afya zao, kwa sababu tunajua wao wenzetu nao wana changamoto za maisha, lakini hawana watu wa kuwasaidia. Sisi ndio watu wao wa karibu. Kutokana na Chama cha Mapinduzi na wito ambao tuliokuwa nao, tumeamua kuja kuwaona watoto hapa, na mazingira waliokuwa nayo kwa kweli si mazuri, na tumeweza kusapoti ili na wao waweze kuwa kama watu wa kawaida. Lakini pia nimeweza kusaidia watoto wadogo ambao tayari sasa hivi wako shule daycare. Tumeweza kuwatafuta wadau na wameshaanza shule, wanalipiwa ada, na tayari kuna wengine wameshaanza shule za msingi. Tumeshaweza kuwapatia uniform, tumeweza kuwapatia madaftari kwa ajili ya vitu tofauti tofauti kwa ajili ya matumizi yao ya nyumbani. Lakini pia tunategemea, tumekubaliana na diwani wa kata ya Kipawa na wadau wengine kwamba tuwakatie bima za afya kwa ajili za afya zao, kwa sababu afya ndio kila kitu. Afya ndio mtaji wa mwanadamu ili aweze kufanya kazi zake na shughuli zake za kila siku.
Tumerejea na mtazamaji wa Top TV, basi ni wakati sahihi wa kuendelea basi kukueleza kile ambacho tuna kizungumza hapa. Umetoka kumsikiliza Habiba, yeye akizungumzia
Ndio. Habiba Chapa, yeye ni katibu wa UWT kata ya Kipawa wilaya ya Ilala, Dar es Salaam, akizungumza mipango ambayo baadhi wameshaitekeleza, lakini mingine ambayo wanahakika au zile changamoto ambazo waliziona katika kituo hiki kile cha Zili House of Child Care, wanahakika kwamba wataendelea kuzitatua, ikiwemo mambo ya bima ya afya.
kata ya Kipawa. Yes. Yeah. Ndio.
Pia yule mlezi alizungumza kuna baadhi ya watoto ambao wanasoma shule, kuna masuala ya nauli, kuna pesa pia za mitihani, lakini pia kuna kodi ya pango, kuna bili zingine, maji, umeme, mambo kama hayo, lakini pia bila kusahau mavazi pamoja na chakula.
Okay.
Kwa hiyo hayo yote ni mahitaji ambayo yanahitajika katika kile kituo cha Zili House of Child Care.
Imekaa sawa kabisa.
Sasa kwenye hili pia tukamtazame bwana mtoto anaitwa Dorothea Mponela. Dorothea huyu Mponela yeye ni moja kati ya watoto ambao wako katika hiko kituo, analelewa pale, yuko kidato cha kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo hapa akielezea furaha ambao wameipata kutoka kwa wana UWT ambao walipata nafasi ya kutembelea na kutoa hizo zawadi na kushiriki nao chai asubuhi ile, lakini pia akitoa wito kwa serikali kuangalia hasa zaidi, aligongelea kwenye swala la bima ya afya. Afya ni mtaji.
Kabisa.
Afya ni mtaji.
Ni mtaji.
Yaani ukitaka kuona umuhimu wa afya, umwa.
Yeah.
Yaani ukitaka kuona umuhimu wa afya, umwa.
Au bima ya afya.
Au umuhimu wa bima ya afya, umwa.
Umo.
Yaani bwana, ujue matibabu yanahitaji pesa, haya yanahitaji pesa.
Ni gharama.
Moja kati ya mtu fulani hivi mashuhuri alishawahi kueleza akasema bwana, hakuna alisema kwamba kuna vitu ambavyo vina gharama na gharama zake haziepukiki. Alitaja elimu na afya. Akasema hivi ni vitu ambavyo ukikuta mtu anasema kwamba tunatoa huduma ni sawa na bure, anakudanganya. Yaani akikwambia kwamba tunatoa huduma ni sawa na bure, anakudanganya.
Sawa na bure. Yaani hakuna kitu cha sawa na bure kwenye hizo sekta.
Anakwambia kwenye hizi sekta mbili hizi hakuna huduma sawa na bure.
Lakini kwenye elimu mtu si anaweza akapunguza tu sawa na bure. Kwenye elimu.
Ile itu hivi kwa mfano hiyo sawa na bure, unaangalia kwamba elimu inayotolewa ni ya kiwango gani, alafu yule ambaye anakuambia bwana kuna pesa kiasi kadhaa inahitajika,
Hapo nishakuelewa. Ukiona ina kiwango cha chini kabisa, basi ujue na
unatolewa elimu sawa na kiwango hiko.
ujue sasa hata elimu yake pale sio. Ukiona kiwango cha gharama
Kiwango hiko kabisa, unaenda kuangalia quality yake iko vipi.
iko juu.
Kwa hiyo tunaye tukamtazame bana huyu mtoto wakati akitoa wito wake huo kubwa zaidi, akizungumzia kuhusiana na bima ya afya.
Ya afya.
Tunasema asante kwa wageni waliokuja kututembelea siku ya leo. Mungu awazidishie na awabariki, awape maisha marefu. Kwa serikali tunasema serikali tusaidie tuweze kupata bima za afya na mahitaji ya shule.
Yes, hayo ni yale ambayo tumekuandalia kuhusiana na hayo kutokea katika kituo cha kulelea watoto kinaitwa Zili House of Child Care ambacho kinapatikana mtaa wa Mogo, kata ya Kipawa, wilaya ya Ilala, Dar es Salaam. Na wewe pia ambaye umetutazama kwa wakati huu, na kuna wale ambao wanaweza kawa wamewiwa na kusaidia, umenielewa, kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo zinakabili kituo hiko, anaweza basi akafanya mpango hata akawasiliana na Top TV, alafu sisi tukamfikisha kwenye sehemu husika, kutokana na hiyo habari ambayo umekwisha kuitazama hapo.
Kwenye sehemu husika ya.
Kwa kweli wana uhitaji.
Una uhitaji?
Wanahitaji. Mimi mwenyewe simefika, mazingira pia yanaonekana tu. Kwa hiyo sema mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako.
Ni wako.
Wale watoto wanahitaji kusaidiwa, lakini pia wanahitaji kutembelewa, kuona sura ngeni kwa ajili ya kuendelea kufurahia maisha.
Kabisa, mara kwa mara.
Yaani wasijione kama wako kwenye shimo au wako dunia ya peke yao.
Kabisa. Hapana.
Kwa hiyo ni jambo zuri sana pale ambapo unaweza unajisaidia. Anasema mkono hujikuna pale ambapo unafika.
Panafikia.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.